Huko hapa umevaa jezi ya Yanga, ina maana gani kwako?
Naimaanisha kwamba watu wajua mpira ni uzalendo, mpira ni nini duniani. Sasa nataka niseme hivi, mimi juzi nimefungwa magoli mawili, kifirimbi tu nitawekwa, kona nikawekwa. Anyway ni mpira. Ila Tanzania tukae sawa Tanzania. Tusifanyane fujo Tanzania, wana Yanga, watu wa Simba wasipite kwetu. Hii mechi inabidi Simba apoteze.
Apoteze kwa ajili gani? Kwa nini apoteze?
Hii mechi sasa, kama mimi Simba namwombea uadui. Simba ni timu. Simba hii mechi anapoteza kwa vyovyote vile ili wote tukae sawa. Mwakani mimi nilifungwa na mchezaji anaitwa Kapumbu. Kapumbu. Na huyu akaja akafungwa na Mazembe.
Wewe ushachanganyikiwa mwakani mwaka jana.
Subiri ngoja kwanza.
Mwakani mwaka jana.
Anyway, nimefungwa niendaye haya.
Ushaongea haya, endelea.
Naongea point. Nisikizeni nikwambie.
Ndio.
Narudia tena. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwamba viumbe vyote. Naomba hii mechi Simba leo afungwe magoli matatu, wote tukae sawa. Kweli kweli kweli.
Hayo maombi hayawezi kufanikiwa.
Ngoja kwanza. Kaka, huyu jamaa huyu ndo kanileta huku.
Hayo maombi hayo.
Huyu jamaa kanipigia simu.
Dua la bora ni mkate bwana.
Kanipa 30,000 nimeikataa. Kanipa kadi nimeikataa. Sasa baadaye akaniambia hivi, wewe njoo. Kanilazimisha nije. Huyu ndo aliyosema mimi nafungwa, huyu ni mchawi. Na mimi nasema hivi, na mimi nimeenda kwa Matawile. Nimeroga mpaka nimeroga. Hii mechi Simba anapoteza. Wallahi billahi. Anapoteza.
Haipo, haipo.
Hapa mtani mwenzio jana amezindua jezi, jezi mpya kabisa.
Baba umekuja? Anasemaje huyu?
Unazungumzaje swala la jezi?
Oya wewe unasemaje?
Subiri kwanza, subiri.
Wewe unasemaje?
Subiri. Jezi ya Simba. Subiri. Jezi ya Simba ile yenye rangi nyeupe na nyekundu, hiyo ni alhamdulillah iko vizuri.
Ngoja.
Lakini zingine pale kidogo kidogo kakosea.
Kama ipi?
Jezi ya Yanga sisi.
Kama
Sisi ngoja kwanza. Sisi subiri kwanza, tulia.
hivi.
Kama ipi?
Sawa.
Ngoja, subiri.
Bani, oya avue.
Yanga subiri. Subiri. Yanga tumetengeneza jezi na magorofa. Jezi ya Yanga ina magorofa. Sisi tunatangaza nchi.
Sensa.
Tumeweka magorofa, tumeweka misikiti.
Sensa.
Sensa wapi?
Sensa.
Haya. Ngoja nikwambie, ni timu gani inaongoza ligi Tanzania? Ni timu gani imechukua ubingwa? Ni timu gani inachukua ubingwa Tanzania?
Mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Yanga.
Mwaka huu.
Bingwa ni nani?
Bingwa nani?
Bwana mheshimiwa.
Bingwa Yanga.
Bwana mheshimiwa.
Bingwa Yanga.
Bingwa ni Yanga.
Yaani
Ngoja.
Tulia kwanza.
Kuna ubingwa wa mchongo, kuna ubingwa wa ligi.
Kwa bingwa wa mkoa ni yeye.
Kuna bingwa wa mchongo, kuna bingwa wa ligi, hiyo inajulikana.
Sasa
Marhaba. Bingwa wa mchongo ni Yanga. Wamefanya mipango yao, yule rais wao kawaongaonga vijana wakalibwebwe.
Kwanza nasema hivi.
Subiri, subiri, subiri. Wakabweteka, wakachukua pesa. Ile mwisho wa dei mwaka uliopita sisi tulichukua kwa ubingwa zaidi yenyewe. Na ukitaka kutambua hilo brother, ngoja, ngoja bro. Ukitaka kutambua hilo brother, umeona mwaka umechukua ubingwa wa mchongo, twendeni kimataifa. Umeona sehemu misimu mitatu hadi zaidi ya minne. Sawa, tumefika wapi? Tumebeba. Ngoja, ngoja, ngoja. Waseme wenyewe kwa sisi ubingwa wetu tumewabeba mara ngapi? Tumewabeba mara ngapi? Azungumze mwenyewe. Ndio Shira boy. Sema umebeba mara ngapi? Nataka ajibu kwanza ili tuendelee na story.
Ngoja subiri.
Mara ngapi tumekubeba kwenye kimataifa?
Ngoja kwanza.
Ubingwa wako wa mchongo.
Wanaobeba timu sio Simba, ni kafu washawekaga hiyo kwamba tutabebwa ni kafu sio nyinyi. Na mimi nakuuliza swali. No, nakuuliza swali.
Ngoja nikuulize swali. Kipindi unachukua mara nani, unachukua mara tatu mfululizo, kafu ilikuwepo haija kuwepo?
Ilikuwepo.
Kwa nini sisi hatujaenda kama kafu unabeba watu?
Wewe una kikombe cha kimataifa. Una kikombe cha kimataifa.
Nimekubeba, tunaenda kushiriki.
Hakuna, hamna Simba, Simba sio timu. Timu yoyote ikijitokeza kwa Yanga tunachinja. Tumesajili Aziz Ki yuko vizuri.
Sawa, sawa.
Bro, kwanza kwa jina naitwa
Ngoja.
kwa jina naitwa Lazak Selemani. Huyu ni kakaangu. Nilimpigia simu juzi. Ilikuwa siku ya nilimpigia simu siku ya Alhamisi, nikamwambia braza, tarehe 6 unakufa. Tumemsikia maneno yake, akaniambia mimi mchawi. Nilimwambia kaka, tarehe 6 na kufunga. Nimemkatia tiketi ya shilingi 30,000. Hii hapa tiketi. Nimemkatia tiketi ya shilingi 30,000 amekataa. Nimempa 30,000 amekataa. Nimemwambia tarehe 13 aje hapa nitamlipia tiketi ya shilingi 50,000. Tunakuja hapo mbele, ameniambia, kaniambia mdogo wangu kweli sijui Simba. Akubali, akatai, kaniambia Simba mnajua. Kwa hiyo nimemwambia kuna watu wengine wako njiani wanakuja. Kwa hiyo tunaomba kama serikali watufungulie uwanja mdogo huu Watu wanakuja wengi, watufungue ma TV.
Okay, mwananchi, umeona jana jamaa ametambulisha mzungu yule, unamzungumziaje ile jana?
Kwani mzungu sana miguu na Mwafrika sana miguu? Nataka niongoe hivi. Mguu, subiri. Mguu wa Aziz Ki wa kushoto ni sawasawa na wachezaji wanne wa Simba. Wa kulia wote wa Simba. Aziz Ki anamweka mtu. Morrison ana hasira. Tukiangalia Mayele hataki kupotea. Nawaambieni Simba, kanunueni vitambaa mapema tarehe 13 kwa ajili ya kufuta machozi. Mnakufa hapa kwa Mkapa. Na hii mechi ya leo mnapoteza. Ili wote tukae sawa. Naongea kama shetani mganga.
Kwanza hapo kwa hapo kwanza kwa Aziz Ki.
Sasa
Hapo
mheshimiwa, uzuri nipo na kakaangu. Tulikuwa tupo toka siku ya Simba Day, siku ya uzinduzi. Nilikuwa na kakaangu, ni yupo huyu, ameniambia, amenihakikishia mdogo wangu. Ameniambia mdogo wangu, mwaka huu Simba Sports Club tunashinda mataji yote, kwa pamoja tunayarudisha heshima yetu hapa Tanzania. Kakaangu ni huyu hapa, hayuko mbali, anajulikana, ameniambia huyu ni kakaangu, ameniambia.
Mimi nataka niongee neno. Subiri. Timu yoyote Tanzania ambayo haina rais, washabiki wake wanakuwa wanajiongoza ongoza tu, hawajui.
Shikeni sikia kaka.
Timu lazima iwe na rais.
Rais wa Simba, rais wa Simba,
Injinia ni rais wa timu zote za Tanzania.
Rais wa Simba mjui?
rais
Kwani wewe
Nani? Kuna rais, mna rais nini?
umjui?
Injinia ni rais, ana akili timamu. Mwili wake hauna madawa kulevya. Mwili wa injinia uko vizuri. Injinia ni rais wa timu zote. Injinia saruti. Wewe tuna injinia wewe.
We kaka, wewe muongo.
Tuna injinia.
We kaka, we kaka.
Bwana, bwana,
Tuna timu
Ah, sote.
hapo kwa Aziz Ki. Bwana ngoja, huyu hapo kwa Aziz Ki nakuja. Bwana huyu bwana anasemaje? Kwa Aziz Ki ni wachezaji wanne wa Simba. Nataka nimuulize swali anijibu kwa utaratibu. Asilete vurugu, asipige kelele. Hivi kipindi sako napiga acrobat yule ndio TikTok wenyewe wanaita. Kwani Aziz Ki alikuwepo haja hayupo? Nataka nijibu kwanza.
Aziz Ki ndio kimataifa kawa dunia Afrika kawa wa kwanza kwa goli zuri, sijakataa. Lakini na Aziz Ki lile goli alilolifunga kwa akasema uchawi weka pembeni. Aziz Ki ile kiatu angekichukua yeye, yani mfungaji bora angechukua yeye.
Kwani
Na waulizeni swali watu wa Simba. Na waulizeni swali. Mnijibu kwa makini.
Uliza
kabisa.
Mwanamke akisema hivi nimeolewa, inabidi kuonesha cheti cha ndoa, uongo kweli?
mimi nitakujibu.
Ndio.
Sasa na sisi tuonesheni kikombe cha kimataifa ili niwapigie sauti.
Kombe cha mataifa mimi na wewe.
Mkitoa wapi?
Mimi na wewe hatuna.
Simba na Yanga kimataifa wote hatupo.
Mwaka huu.
Kaka, nakwambia.
Inakuja. Iko kinakuja. Bwana.
Bro, mimi nakuahidi. Umesema kwamba wewe sio kimataifa. Wewe mechi yako ni moja.
Matopeni.
Kwa beki ile. Beki unafungwa kaka.
Nataka nitoe salamu.
Hauko mbali, hakuna salamu.
Bwana.
Unafungwa, huyu ni kakaangu, lakini hakikisha namfunga.
Blaze, maliza. Nataka nimuulize swali huyu bwana. Bwana jamani, media, subiri.
Beki
Media, samahani kidogo, naomba nikuulize swali. Huyu bwana mshabiki wa Yanga, sawa? Katika ile tulivyomaliza ligi ya mwaka huu, sawa? Walisema mabwana sisi wote Simba, Azam, Yanga wanaenda zao Misri kwa ajili ya kufanya nini pre-season. Hivi jamaa kwani umeishia wapi? Mimi nataka nijue hilo zoezi. Jamaa si ndio yupo? Atatuelekeza. Kwa nini walienda Misri? Hatuwezi.
Tumeenda Bagamoyo.
Kufanya nini? Kuoga?
Timu bingwa tuende huko kufanya nini?
Timu bingwa.
Mimi nataka nitoe salamu. Nataka kwanza subiri.
Salamu ya nini? Tumekuuliza swali wewe.
Ngoja, tulienda Bagamoyo kuweka kambi.
Salamu utatoa.
Nataka nini?
Sasa subiri.
Bro, mimi nataka nikuhakikishie ukweka kambi hujaweka Bagamoyo.
Timu bingwa.
Kambi hujaweka Bagamoyo.
Kambi umeweka Kigamboni, umeweka umeweka Kigamboni kwenye kiwanda cha simenti kule.
Kigamboni. Na Morogoro.
Kaka, wewe ngoja nikwambie.
Timu umeokota umecheza nao,
Subiri.
Ndio.
ukasema kwamba umeshinda goli 9. Umeokota bodaboda.
Wewe
Wa Kigamboni.
Wa Kigamboni. Uongo kweli?
Wageza.
Umeokota Kigamboni Wageza, boda boda.
Ameokota watoto Wageza, watoto Wageza kawaokota ni bodaboda,
Wewe
Namaliza.
wakacheza nao, wakafunga goli 9.
unamaliza nini?
Namaliza hivi.
Ndio.
Namaliza.
Aha.
Kama wewe ni mshabiki wa Simba, unapenda Simba kuliko Mungu, utaenda motoni.
Ndio.
Na kama wewe ni mshabiki wa Yanga, unapenda Yanga kuliko Mungu, utaenda motoni. Tupende Mungu kwanza, timu baadaye. Asalamu alaykum.
Ndio.
Leo mnakufa hapa kwa Mkapa.
Blaza uongo. Kwanza blaza umekubali kwamba kaenda.